Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Baba Levo. Baba Levo bwana amezungumza baadhi ya vitu ambavyo vimeacha watu wengi sana katika mataa, yani watu wengi sana wameshangaa vitu ambavyo amezungumza, lakini pia vile vile ametoa maana ya jina ambalo amekuwa akimuita Harmonize kwa muda mrefu sana, kwa sababu tunaona kwamba hawa machawa wamekuwa wana majina ambayo wanawaita timu pinzani. Kwa mfano ukimwangalia mtu kama MWIJAKU ambaye ni chawa wa Harmonize, yeye huwaga anamuita Diamond Mwambino, ambapo bado hajaweka wazi kwamba Mwambino manake nini, lakini kwa upande wa Baba Levo yeye huwaga anamuita Harmonize Kila Ndage. Sasa hili jina la Kila Ndage yeye amelitolea maana yake kwamba ni nini hasa kwa watu ambao walikuwa wafahamu, hatujajua kwamba ni neno la kilugha au vipi, lakini all in all ni kwamba Baba Levo amesema kwamba maana ya neno hilo Kila Ndage ni mtu ambaye kama amechanganyikiwa, anaongea vitu ambavyo havipo, na yeye mwenyewe amefananisha hiyo issue na Harmonize kwamba huwaga anaongeaga vitu alafu havifanyi kweli. Yani amekuwa na ahadi nyingi sana, lakini amekuwa katika swala zima la execution ya zile ahadi zake ambazo anawapromise mashabiki waga hafanyi vile alivyokuwa amesema. So kichana hilo pia vile vile Baba Levo bwana amegusia issue ya MWIJAKU sasa akiwa kama chawa namba moja wa Harmonize. Ni kwamba Baba Levo bwana amesema kwamba MWIJAKU kwanza kabisa anaongea vitu vingi sana vya uongo. Moja kati ya vitu hivyo ni kwamba kwanza kabisa yani issue ya mkataba wake yeye na kampuni ya Wasafi Bet ya Diamond Platnumz ni kwamba amelipwa hela ndogo sana. Kwa sababu kama unakumbuka vizuri MWIJAKU alivyokutana na Baba Levo pale katika kipindi cha Wasafi TV ambacho kinakwenda kwa jina la kinachokwenda kwa jina la Sunday Big Sunday Live, ni kwamba Baba Levo bwana, MWIJAKU alikuwa anajitamba kwamba amelipwa pesa nyingi sana na Diamond Platnumz kwa ajili ya kupata ile, kwa ajili ya ile endorsement, ambapo mwanzoni kabisa anadai kwamba ilikuwa ni hela ndogo akakataa, lakini baadaye wakamuomba na wakapandisha pesa, ndipo akakubali kuwa moja kati ya watu ambao ni tunaweza kusema kwamba ni brand ambassador wa hiyo kampuni ya Wasafi Bet. So MWIJAKU amekuwa akijitamba kwamba amelipwa pesa nyingi sana kwa ajili tu ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini Baba Levo bwana leo amekanusha hilo swala, amesema kwamba mkataba ambao ameingia MWIJAKU na Wasafi Bet haufiki wala hauzidi milioni 2. Hicho ndo kitu ambacho amekisema. Kama watu wanabisha, basi kama MWIJAKU mwenyewe anabisha, itabidi aweke mambo wazi, aonyeshe mkataba huo ni kwamba haujazidi hata milioni 2. Na kitu kingine ambacho amejazia Baba Levo amesema kwamba iwapo kama Diamond Platnumz anamtaka MWIJAKU awe chawa wake ni kitu kidogo sana, na Baba Levo mwenyewe alishawahi kusuggest kwamba ana mpango wa kumchukua jumla MWIJAKU, yani kutoka katika uchawa wa Harmonize wanataka awe chawa wa Diamond Platnumz, ambapo Baba Levo amesema kwamba iwapo kama Diamond Platnumz atamlipa MWIJAKU kiasi cha shilingi milioni 6 tu, basi moja kwa moja MWIJAKU atamtukana Makonde, akiwa anamaanisha kwamba MWIJAKU atamtukana Harmonize on the spot, yani kwamba ghafla tu MWIJAKU atakuwa chawa wa Diamond Platnumz na sio chawa tena wa Harmonize kama ilivyokuwepo hivi sasa. So Baba Levo amesema kwamba price ambayo inaweza ikamfanya MWIJAKU akubaliane na hilo swala ni shilingi milioni 6 tu. MWIJAKU anabadilisha upepo haraka sana na anakuwa supporter mmoja mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Sasa nataka umsikilize hapa Baba Levo mwenyewe.
Mtu anaongea ongea vitu havitokei, yani amekuwa sasa ni mtu kama vile amechanganyikiwa, na hiyo ndio tafsiri ya halisi ya Akirandage.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho alichozungumza Baba Levo kuhusiana na tafsiri ya hilo jina ambalo alikuwa anamuita Harmonize kwa muda mrefu kwamba Kila Ndage. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile amezungumzia issue hiyo ya MWIJAKU, na yenyewe pia ameizungumza kuhusiana na MWIJAKU apewe shilingi ngapi.
Milioni 6.
Anamtukana Makonde kwa maana nani? Harmonize.
Anahama, anarudia kukusifia wewe kama mfalme. Akapewa 6, akavaa na makoti na kila kitu, ma t-shirt ya Wasafi. Tunasema mkataba wa
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza. Baba Levo amesema kwamba milioni 6 tu inambadilisha kila kitu MWIJAKU na kuwa shabiki wa Diamond on the spot. So watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation kwa sababu hii ni moja kati ya mada ambazo zinawahusisha watu ambao wanazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Obviously tunafahamu kwamba hapa bwana, hapa Tanzania kwa sasa katika ma celebrities ambao wanazungumziwa zaidi si wengine zaidi ya hawa ambao hapa wanazungumziwa, ambao tunawasema sasa hii tunawazungumzia this time around, ni kwamba tunafahamu kwamba Diamond Platnumz, Harmonize, Baba Levo pamoja na MWIJAKU ni mmoja kati ya watu ambao kila siku kila kukicha ni watu ambao wanazungumziwa zaidi huko mitandaoni. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao na maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hii situation. Kwa mfano, huyu hapa anaitwa Master Plan 6 amesema kwamba si alichukua fomu ya uspika au MWIJAKU yupi, ameuliza hivyo. Hapa anaitwa Shilonga Gang 25 amesema bwana, hebu acheni kupenda kutoa maiki kwa wapuuzi. Millard mbona aposti ujinga ujinga kama huu? Kuna mtu mwingine anasema bwana, hizi ni njaa zitatuua kwa kweli, mnaupiga mwingi. Kuna mtu mwingine anasema kwani MWIJAKU ndo nani? Huyu ameuliza hivyo kwamba anajifanya hamjui MWIJAKU, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye anatumia mitandao ya kijamii na amfahamu MWIJAKU, sababu MWIJAKU ni mtu ambaye amekuwa maarufu sana kutokana na issue ya yeye kuwa anazungumza baadhi ya vitu vingi sana vinavyowahusu ma celebrities hapa Bongo, hususan Harmonize na Diamond. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Fadhila Misa anasema kwamba kwani MWIJAKU ndio nani? Kuna mtu hapa Official Digala anasema kwamba baada ya kutajwa na mheshimiwa imekuwa nongwa, mwacheni MWIJAKU wa watu, MWIJAKU ana akili nyingi sana, ameandika hivyo. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Hasa underscore Haruna anasema kwamba bwana, mnatuaibisha sana sisi watu wa Kigoma, mnachokifanya wote, mnatufanya wote tuonekane kama machawa, mnatuchosha sana. Mambo hayo mpaka watu wa Kigoma nao pia wamekuja kucomment kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea huku Bongo. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la YCD Tanzania anasema kwamba bwana, muwe mnafanya interview na watu, muwe mnafanya interview mara kwa mara na huyu jamaa, maana anatoa stress. Kuna jamaa mwingine anasema kwamba huyu hapa anaitwa Lilian Mlinga anasema kwamba kiukweli anamaanisha hela wanazopewa ndio wanatukana. Global huyu hapa anaitwa Gold Mile Tanzania anasema bwana, haya myaache wenyewe wanajuana hao. Kuna mwingine anasema kusema hawa jamaa si waandae mapambano tu, waandae pambano wazichape. Wanaitwa Shedi underscore 2020. Anasema kwamba hawa watu yani anaona kwamba kama vile maneno yamekuwa mengi, kila mtu anamtupia mwenzie maneno kila kukicha. Yani Baba Levo kila siku anamtupia maneno MWIJAKU, MWIJAKU naye pia anamtupia maneno Baba Levo. Amesuggest kwamba waandae pambano wazichape mambo yaishe. Bwana, hivyo ndo vitu ambavyo watu wamekuja kuweka maoni yao huko katika comment section. Kuna jamaa mwingine anasema huyo ndo chawa kama chawa, unakwenda kwa jina la Christina Kayoka. Kuna mtu mwingine anasema kwa hiyo MWIJAKU amelipwa milioni 2. Huyu hapa anaitwa Kiranja Mkuu Tanzania anasema kiukweli unafanya matani na mpunga, ameuliza hivyo yani ameona kabisa kwamba kweli MWIJAKU akiwekewa pesa anaweza kamuhama Harmonize on the spot. Ukiwa kama mdau wewe, sijui unazungumziaje hilo, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.